Inaletwa kwenu na Dodo Ritas Makeup, Professional Beauty Makeup Artist. Wewe ni mrembo ama ungependa kuonekana nadhifu na mwenye kuvutia mbele za macho ya watu wengi muda wote? Ondoa shaka, iwe ni kwa siku yako ya harusi, send off, kitchen party, Diwali ama shughuli nyingine yoyote ile, fika Dodo Ritas Makeup iliyopo Sinza Kijiweni, kwani wao ni wataalamu na wabobezi katika shughuli zote za upambaji. Ama waweza wapigia kwa 0672 082 500 ama 0622 555 777, ama waweza wapata kwa ukurasa wao wa Instagram, andika tu pale Dodoritas_makeup. Kuwa mrembo, kuwa wa kisasa na Dodo Ritas Makeup, Professional Beauty Makeup Artist.
Nikukaribishe tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi cha Nyota Zenu. Mimi mwenyeji wako naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Na kwa kuanza basi, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, Maalim anakupa utabiri wako wa wiki. Weka mata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo, kidole cha pete, kidole cha kati, kidole cha shahada au kidole gumba. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na mambo yako basi utapata kufahamu yamekaa kaa vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki. Sasa shika kidole chako cha mkono wako wowote, aidha mkono wa kulia au mkono wa kushoto, ili niweze kukwambia mambo ambayo yatakayojiri katika kipindi cha wiki moja kuanzia hivi sasa. Kama umeshika kidole kidogo, wiki hii kuna kila dalili ya mambo yako kuendea vizuri. Lakini pamoja na hayo, mambo yatakwenda vizuri, lakini pamoja na hayo unaweza kujikuta unakabiliwa na kesi, ijapokuwa kesi hiyo utakuja kushinda hapo baadaye. Rafiki yako au ndugu yako aliye mbali nawe au aliye mbali na wewe anaweza akakuletea matatizo makubwa sana. Huko ulikopanga kwenda utakumbana na mambo ya kufurahisha au kutatokea hali ya makubaliano na mtu uliyepanga kukutana naye. Lakini vile vile unashauriwa usijaribu kukopa tena wiki hii. Kama ikiwa umekopa, basi wiki hii unashauriwa usijaribu kukopa tena wiki hii, unaweza kushindwa kulipa. Wiki hii adui yako atakutembelea na atakuudhi. Yule adui yako ambaye anakusumbua sumbua atakutembelea na atakuudhi sana. Na ikitokea katika matembezi yako ukikutana na mtu amebeba mzigo wa aina yoyote, iwe gunia, iwe ndoo, mzigo wote ambao unajua kwamba huu ni mzigo, basi elewa kwamba utaona mambo ya ajabu katika matembezi yako utayofanya jioni, katika mida ya jioni. Kwa maana kwamba ukimwona mtu amebeba mzigo, basi ujue kwamba mambo ya ajabu yatakutokea. Kama ikiwa umeshika kidole cha pete, wiki hii ukimwona mtoto au mtu yoyote amelala kwenye godoro nje ya nyumba, amelala kwenye godoro nje ya nyumba, basi ujue kwamba hiyo ni dalili kwamba kuna ugomvi unakuja na kutakuwa hakuna maelewano yote mtakayoyafikia. Matatizo yako ya kifedha yaliyokuwa na kuandama wewe mwenyewe au familia yako yanaonekana kwamba hayo yatakwisha, na kuna mpango utaletewa ambao utakukwamua. Huo mpango utakukwamua katika ukwasi, maanake kwamba matatizo ya kifedha. Na ikiwa wiki hii utakutana na mwanamke kabeba ndoo, mwanamume kabeba ndoo, maanake kawaida mwanamke anabeba ndoo, lakini ukikutana na mwanamume kabeba ndoo, basi hiyo ni dalili kwamba matatizo yako yatakwisha kabisa na mambo mengi yatakuwa hadharani. Pamoja na hayo, uwe na tahadhari, mambo yako mengi yatakuwa hadharani, yanaweza yakakufedhesha au yakakuaibisha sana, na unashauriwa uwe makini na kila unalofanya au unalotaka kulifanya. Na ikitokea ukimwona mtu ameshika panga vile vile, kwa maana kwamba ukimwona mtu ameshika ndoo, basi kuna mambo hayo, lakini mtu ameshika panga, basi ujue kwamba panga au kisu au chochote kile, basi ujue kwamba unaweza ukaaibika. Kama umeshika kidole cha kati, wiki hii ukikutana na mtu ambaye ana sharubu mchanganyiko, aidha nyekundu na nyeupe au nyeupe na nyeusi, sharubu tu zimechanganyika changanyika au sharubu nyingi katika uso wake, mdomo wake, basi ujue kwamba mambo yako utakayofanya kwa ushauri wa rafiki yako yanaweza yakawa mabaya. Lakini elewa rafiki huyo ni adui na ambaye hawezi kusaidia, jiepushe naye. Mambo yako yanahitaji ujasiri wa hali ya juu kuweza kuyaendeleza. Ulegevu kidogo tu utakusababishia hasara kubwa usiyoitegemea. Jaribu kuwa mkali, Fuatilia karibu kwa karibu mipango yako yote. Leo hii katika shughuli zako za kawaida, ukikutana na mlevi au katika wiki hii ukakutana na mtu mlevi, na nikisema mlevi maana yake kuna mtu aliyokunywa na kuna mtu ambaye mlevi. Kukutana na mtu mlevi, yule mtu ambaye anayumba kwa sababu ya ulevi, basi hiyo ni dalili kwamba kuna safari ya mbali, na safari hiyo itakuwa ina faida ambayo utakaipata. Ukipata nafasi hiyo usiiache. Hiyo nafasi utakayopata usiiache kabisa. Kama ikiwa umeshika kidole cha shahada, mambo yako utakayoambiwa leo hii yatakuwa ya kweli. Leo mambo utakayoambiwa yatakuwa ya kweli, au wiki hii mambo utakayoambiwa yatakuwa ya kweli. Hakikisha kila neno unaloambiwa unalifanyia kazi. Kila neno utakaloambiwa unalifanyia kazi, hasa masuala yanayohusiana na mapenzi au biashara. Usiyapuuzie hata kidogo. Wiki hii kuna dalili kwamba mambo yako yatafunguka na mikwamo ya hapa na pale itapotea. Baada ya muda hali itaendelea kuwa nzuri na matatizo yaliyokujia kwa kasi yatapotea na kukuacha ukiwa na furaha. Lakini pamoja na hayo mipango yako itakuwa mizuri, lakini epuka kupingana pingana na watu unaofanya nao biashara au unaofanya nao kazi. Alafu vile vile jihadhari na marafiki zako. Inaonekana kwamba wiki hii watakujia na mipango au na mpango ambayo usipokuwa makini utakupotezea pesa. Ule mpango usipokuwa makini, basi mpango huo utakupotezea pesa, kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi wewe nikwambie tu kwamba wiki hii jambo utakalolifanya, lolote utakalolifanya utashinda. Mambo yako mengi utayapata baada ya kukata tamaa. Jambo lako lolote utakalofanya utalipata baada ya kukata tamaa. Mtu unayemtaka utampata, na unaweza ukashirikiana naye kimapenzi huyo mtu ambaye utakayekuwa naye au kibiashara. Na unashauriwa uwe mtu mwenye tabia ya ukarimu. Jaribu sana kusaidia watu ili kufikia malengo yako kwa urahisi. Mitihani au michezo au kazi vile vile, kama ikiwa unatafuta kazi basi ujue kazi vile vile utapata, lakini pana mkuu fulani atakupigania ili uweze kufanikiwa, kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi uwe makini sana katika masuala ya ndoa au mambo ya mapenzi. Bora uache. Kama ikiwa kuna mgogoro katika nyumba, basi achana na mgogoro huo, na lazima uweke mambo sawa ili mambo yaweze kutulia. Kwa sababu ukifanya lolote ambalo unalodhamiria kutaka kulifanya katika masuala yako ya kindoa, basi utashindwa au utapata maovu zaidi. Kuwa makini, kwa sababu unaweza ukapoteza au ukaharibu pesa au ukaharibu kazi au ukaharibu ndoa. Yale yote yaliyokupotea au kukutoka yahangaikie. Kama kuna jambo limekupotea au limekutoka, umepoteza kitu, basi lihangaikie hilo jambo na litarudi kwa wakati ambao unaotakiwa. Huo ndio utabiri wako wa wiki hii. Kwa hiyo zingatia hayo na utaona kwamba mpango wako wa wiki nzima utakuwa mzuri na mipangilio yako itakuwa katika hali ambayo inayotakiwa.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani umepata picha, na imani umepata mwelekeo, na imani umepata kujua wiki yako itakuwa vipi, nini ushike, nini uache, nini ukamate, ili mambo yazidi kuwa mazuri kwa upande wako. Lakini kama bado unaona chenga, unaruhusiwa kabisa kumtafuta bingwa huyu wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kwa namna ya pekee sasa waweza fikia malengo yako. Usikubali kubaki nyuma. Ondokana na nuksi, mabalaa, mikosi na kukata tamaa. Ni wakati wako sasa kutimiza ndoto zako na kufikia malengo ya mafanikio yako. Usishangae, ungana sasa na bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein katika kipindi cha Nyota Zenu kila Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni Ijumaa saa 8 kamili mchana. Hapa hapa Afrika Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko hapa kutujuza unawezaje kupata mafanikio ya kimaisha kwa kutumia nyota yako ama au mshirika wako. Unawezaje kupata mafanikio ya kimaisha kupitia nyota yako au mshirika wako? Huyo uliyekuwa naye huyo anaweza akakusaidia ukapiga hatua moja au nyingine, au unaweza kutumia nyota yako tu Basi mambo yakawa mazuri sana kwa upande wako. Mimi nataka nimwachie Maalim apate kutujuza kwa uzuri kabisa, ili kesho na kesho kutwa basi usimlaumu mtu, kwa sababu Maalim tayari ameshakwambia. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Haya, twende katika awamu ya pili ya kipindi chetu, somo la leo. Na somo la leo nazungumza mafanikio. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni kitu gani? Kila mtu anataka mafanikio. Wewe hapo ulipo unaniangalia unataka mafanikio. Mimi hapa nilipo nataka mafanikio. Maana unataka uishi maisha mazuri, uwe na mke mzuri, uwe na mume mzuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na, yani kila kitu chako unataka kiwe chepesi chepesi. Lakini kuna wengine wana matatizo kwa mambo yanakuwa hayaendi vile yanavyotakiwa. Kuna wengine wanakuwa na mikosi, au kuna wengine wanakuwa mambo yanakwama. Unajaribu kufanya jambo hivi, unakuwa jambo hilo haliendi mpaka mwisho wake kabisa unaamua kwamba ukate tamaa. Yaani unakata tamaa kabisa na maisha. Wengine inafikia mpaka hali kwamba anataka hata kujitoa nafsi yake kwa sababu hapati kile ambacho anachokitaka. Dhamira unayo, uwezo wa kufanya lile unalo, lakini unakuwa huwezi kufanikiwa. Sasa leo nataka nikupe jibu la jambo lako hilo, namna gani unaweza ukafanikiwa. Na kufanikiwa kule ni kwamba umpate mtu wa kushirikiana naye katika jambo lako. Aidha ukashirikiana naye kimawazo, au kama sio kimawazo basi ukashirikiana naye kikazi au kibiashara, na utaweza kufanikiwa. Sasa nitakwambia mshirika wako ni mtu wa aina gani, na utampata wapi, na unashirikiana naye na yukoje, taswira yake iko namna gani, ili uweze kuelewa namna gani unaweza ukapata hayo mambo. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, ufuate haya ninayokuambia, na mafanikio yatakuja kwako kwa spidi kubwa na ya ajabu kabisa. Tuanze na nyota ya punda, wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya A au M au Y. Hii nyota inahusiana na wewe mwenyewe na ubinafsi, maanake wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo kinyota, huyu mshirika wako wa kweli kabisa utampata kwa juhudi zako binafsi. Usikubali kuletewa mtu mwingine, mtafute mwenyewe, hangaika mwenyewe, umpate mwenyewe. Sio kwamba chukue ushirikiane naye, hapana. Utampata kwa juhudi zako binafsi bila msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo toka hapo ulipo, nenda kamtafute, au kama hujampata, au kama ndio unayo umeshampata mwenyewe, basi hangaika naye. Halafu vile vile huyo mtu wako, huyo mshirika wako, ili kuweza kumtambua ni mtu wa aina gani, kwanza atakuwa ni mtu mwepesi wa kushirikiana naye, kwa maana kwamba wewe unapotaka kushirikiana naye anakuwa mwepesi. Tufanye jambo fulani, basi mnakubaliana. Sio mtu mzito. Kuna wakati wengine wanakuwa wazito sana, mnapotaka kufanya jambo basi anakuwa mzito sana, lakini huyu anakuwa mwepesi, kwamba anakuwa mwepesi kushirikiana naye. Halafu atakuwa ni mtu ana kipaji kikubwa cha kuweza kutengeneza uhusiano mzuri. Yeye mwenyewe huyo mshirika wako ana kipaji cha kuweza kutengeneza uhusiano mzuri, ana ile power ya kuweza kutengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na yeye. Halafu ana sifa na uwezo wa kuweka uwiano wa kutoa na kupokea. Ana sifa na uwezo wa kuweka uwiano wa kutoa na kupokea, kwa maana kwamba ukimpa zawadi naye anakurudishia zawadi, tena anakurudishia zaidi kuliko vile hata unavyotoa wewe. Kwa hiyo unajua kwamba huyu ndio mshirika wangu. Alafu taswira yake ukimwangalia utamwona ni mtu mwenye muonekano mzuri wa kupendeza, mwenye furaha saa zote, mwenye kupenda urembo, manake saa zote yuko smart, nadhifu, manake yuko nadhifu. Halafu ni mtu ambaye anapenda starehe, kama akiwa pesa anazo basi ataka mkapumzike pahali, mkakae, mle vizuri, mtumie vizuri. Halafu vile vile anapenda sana mambo ya usanii na mambo ya sanaa. Basi unajua kwamba huyu nikishirikiana naye au nikipata ushauri kutoka kwake, mambo yangu mengi yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo hao ni watu wa nyota ya punda. Nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B au N au Z. B au N au Z. Wenye majina ya nyota, ya hayo nyota ya ng'ombe, nyota inahusiana na kile ambacho wewe unakithamini. Hii nyota ni ile ambayo inahusiana na kile ambacho wewe mwenyewe unakithamini, kwa maana kwamba wewe kuna jambo ambalo unalithamini wewe mwenyewe. Kama unaweza kuthamini kazi yako, unaweza kuthamini biashara yako, unaweza kuthamini jambo lako, lakini ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakithamini. Kwa hiyo na mshirika wako utakutana naye unapokuwa katika shughuli zako za manunuzi. Kwa mfano, umekwenda zako dukani, utakutana na mshirika wako pale, au kwenye manunuzi, katika manunuzi yoyote utapata mshirika wako katika sehemu hiyo, au katika benki. Kwa mfano, umekwenda benki labda kupeleka pesa zako, utampata mshirika wako hapo, mtu huyo, au katika taasisi za fedha, au labda bara. Nikisema bara maana yake labda unasafiri, unatoka sehemu moja unakwenda sehemu nyingine. Wewe ni mtu wa pwani, umetoka hapa umekwenda zako labda bara kule Songea, Musoma, basi kule ukimpata mtu kama yule ambaye akataka urafiki na wewe au akataka mshirikiane naye, basi unajua kwamba huyu ni mtu mzuri. Halafu huyu mshirika wako taswira yake atakuwa ni umbo kubwa kuliko wewe mwenyewe. Yeye atakuwa ni wewe labda mwembamba kidogo, yeye atakuwa mnene kuliko wewe mwenyewe. Halafu mwenye tabia ya uchangamfu na upendo, ana tabia ya uchangamfu, halafu ana tabia ya upendo. Wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye huwa na asili ya kuchelewa kufanya maamuzi. Ukimwambia jambo basi inamchukua muda yeye kabla ya kutoa maamuzi, lakini akishaamua jambo lake habadilishi maamuzi yake. Ni mtu ambaye ana msimamo. Akishasema kwamba tunakwenda kushoto basi ni kushoto, akisema tunakwenda kulia basi inakuwa ni kulia. Alafu kwa ujumla ni mtu anayependa kuwahodhi na kuwadhibiti wenzie. Na ukiwa na mtu kama huyo, akiwa na wewe basi anataka wewe ndio uwe rafiki yake tu, hataki mtu mwingine yote awe rafiki yako wewe, kwa maana kwamba unajua kwamba sasa huyu ndio mtu wangu. Na anaweza kuwa mjasiriamali. Mjasiriamali mtu ambaye anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, na vile vile anaweza akawa mwanamichezo. Hiyo ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Mapacha au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya C au O. Hii ni nyota ya mawasiliano na communication. Maana wanasema ni nyota ya communication, kwa maana nyota ya mawasiliano. Sasa mshirika wako utakutana naye katika miaka ya awali, au umeshakutana naye katika miaka ya awali ya shule, kwa maana kwamba umekwenda katika shule au katika chuo au katika chuo cha elimu ya juu, basi kule ndio unaweza ukakutana na mshirika wako. Labda umekwenda katika mishughuliko, umekwenda kusoma au umekwenda katika kumtembelea mtu, basi utampata mshirika wako katika maeneo hayo. Au katika safari, unasafiri, unatoka sehemu moja unakwenda sehemu nyingine, basi utampata mshirika wako. Au mmoja ya binamu zako, wale mabinamu zako wale wanasema cousins, cousins wako, basi mmoja wapo katika binamu zako yule unaweza ukamfanya akawa mshirika wako. Au ndugu yako, ndugu yako mmoja wapo vile vile ambao labda wakuzaliwa naye, au ndugu wa mama mdogo au mama mkubwa, yule naye unaweza ukamfanya akawa mshirika wako. Au majirani zako, jirani yako, mtu ambaye yuko katika nyumbani kwenu hapo, jirani yako, basi yule naye anaweza akawa mshirika wako. Na huyo mwenza wako wa kudumu au ambaye utakayekuwa naye atakayekuweza kukusaidia wewe kuweza kupata mafanikio, atakuwa ni mtu mwenye kuzingatia sana mambo ya dini. Ukimwangalia yeye saa zote anakuimarisha katika masuala ya dini. Twende tukaswali, kwenda kanisani, kwenda msikitini, Mungu. Yani saa zote mkizungumza naye masuala yake anazungumzia mambo ya uungu uungu tu hivi. Halafu mkali mkali. Akikuona umekosea anakuwa mkali vile vile. Halafu mwenye hasira, kuna wakati kama ukimuudhi atakuwa na hasira. Halafu vile vile huwa anachanganyikiwa anapotaka kufanya maamuzi. Akitaka kufanya maamuzi yeye mwenyewe anachanganyikiwa, hajui kwamba akamate kushoto au akamate kulia. Anaweza kuambia sasa hivi jambo hili, halafu baadaye akaja akalibadilisha jambo hili. Kwa hiyo unajua kwamba huyu nikiwa naye huyu atanisaidia sana. Maana hayo mambo yake yeye ndio anakufanya wewe uweze kwenda mbele. Halafu wakati wote ni mtu mwenye kupenda kuongea elimu. Saa zote yeye anazungumzia masuala ya elimu. Tuongeze elimu, tusome, anasoma vitabu, anafanya mambo kama hayo. Halafu ana uwezo mkubwa wa kuelezea muono wake, kwa maana kwamba kile alichokuwa nacho yeye katika nafsi yake ana uwezo mkubwa wa kukielezea aidha kwako wewe mwenyewe au kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unajua kwamba huyu ni mtu huyo. Halafu na huenda huyu mtu wako huyu ambaye ndio mshirika wako anaweza akawa mwanasheria, mtu wa sheria au mtu wa uchumi, mchumi, au anaweza kuwa anafanya kazi katika kiwanda cha uchapishaji kama ni mchapishaji au katika kiwanda cha uchapishaji. Kwa hiyo ukimpata mtu kama huyo, basi unajua kwamba huyu nikiwa naye mimi, kutokana na mambo yake yeye, basi mimi mafanikio yangu yatakuwa makubwa sana, au msukumo wake yeye utanifanya mimi niweze kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni nyota ya tatu ambayo ni nyota ya mapacha. Nyota ya nne ni nyota ya kaa. Wale wenye majina yanaanzia na herufi ya D au P. D au P. Hii ni nyota inayohusiana na mambo ya nyumbani. Hii ni nyota inayohusiana na mambo ya nyumbani, na mshirika wako utampata katika maisha yako ya nyumbani. Maisha yako ya nyumbani ya kawaida hapo hapo nyumbani, au kwa kupitia kwa wazazi wako, hasa upande wa mama. Wazazi wako hasa upande wa mama ndio unaweza ukampata mshirika wako kwa mzazi wako hapo, hasa upande wa mama. Na huyo mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye tabia ya kuweza kubadilika badilika. Ukimwambia jambo anabadilika. Halafu atakuwa ni muwazi Mwenye sifa ya uvumilivu na ustahimilivu. Ana sifa ile ya uvumilivu na ustahimilivu. Leo hatuna, sawa. Kesho tunacho, sawa. Halafu vile vile imani yake ni kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Ana imani hiyo kwamba ukiwa unataka kufanya jambo zuri, basi jambo zuri halitaki haraka. Na wakati huo huo ni mtu ambaye anajituma sana. Yeye mwenyewe anajituma sana, anahangaika sana katika mishughuliko, kila pahali yupo, na ni mtu mwenye matamanio na anapenda kusafiri. Ana matamanio, ana will, alafu anapenda sana kusafiri, na atakuwa na taaluma zinazohusiana na viwanda, hasa viwanda vya mafuta au usafishaji wa mafuta, au anafanya kazi katika mojawapo ya sehemu ya kuuzia mafuta. Huyo ni mshirika wako kama ikiwa nyota yako ni nyota ya K au jina lako limeanzia na herufi ya D au P. Baada ya mapumziko mafupi, basi tutaendelea tena na nyota zingine. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo.
Na imani umesikia mengi sana kutokea kwa kibingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Amekujuza kiasi tu jinsi unavyoweza kupata mafanikio kupitia mshirika wako ama nyota yako. Ukicheza nayo vizuri basi mambo mazuri kwako, lakini ukichemka kazi itakuwa iko kwako. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Kwa namna ya pekee sasa waweza fikia malengo yako. Usikubali kubaki nyuma. Ondokana na nuksi, mabalaa, mikosi na kukata tamaa. Ni wakati wako sasa kutimiza ndoto zako na kufikia malengo ya mafanikio yako. Usishangae, ungana sasa na bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein katika kipindi cha Nyota Zenu kila Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni Ijumaa saa 8 kamili mchana. Hapa hapa Afrika Swahili TV, lugha yetu, sauti yetu.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Bado anatupa mwendelezo, bado anatuelezea jinsi ambavyo tunaweza kupata mafanikio kupitia nyota zetu ama washirika ambao tuko nao, tunazunguka nao, tunazungumza nao. Je, vipi tunaweza kupata mafanikio kupitia kwao? Karibu Maalim upate kutujuza.
Haya, nyota inayofuata ni nyota ya Simba, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya D, I mean E au Q, Edna au Queen. Hii ni nyota inayohusiana na furaha, sherehe, kujifurahisha, na mshirika wako utampata katika mapumziko au sehemu ya starehe au kupitia mambo ya michezo. Mmekwenda mpirani au mmekwenda katika sehemu za michezo, basketball au katika rugby au katika raga, chochote, sehemu yote, lakini sehemu ya michezo. Kwa hiyo umekwenda katika vacation au katika mapumziko, basi unampata mshirika wako pale. Na nyota hii ya Simba, huyo mwenza wako wa kudumu, taswira yake atakuwa ni mtu mrefu kiasi. Yeye ukimwangalia ni mtu mrefu kiasi, mweusi wa rangi, kwa maana kwamba saa nyingine unaweza kuwa mng'avu kidogo, yeye akawa mweusi wa rangi kuliko wewe. Halafu ni mwenye kutumia busara. Kila jambo analofanya yeye anatumia busara. Ni binadamu anayependa kuishi maisha mepesi na rahisi yasiyokuwa na anasa. Maisha yake ni mepesi kabisa, halafu maisha rahisi yasiyokuwa na anasa. Hataki vurugu vurugu za kianasa. Atakuwa ni mwenye kufahamika sana na jamii. Jamii inamfahamu sana. Hapo ulipo watu wanamfahamu. Kila unapopita naye wewe, yeye fulani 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 fulani. Kwa hiyo wanajua kwamba huyu ndio mshirika wangu. Na huenda akawa ni mwenye taaluma ya uandishi au ualimu. Anaweza kuwa na taaluma ya uandishi au ualimu. Huyu mtu ambaye atakuwa ni mshirika wako anaweza kuwa mwandishi wa habari au anaweza kuwa mwalimu au anafundisha watu au ni mtu ambaye anaelimisha watu. Hiyo ni nyota ya Simba. Nyota inayofuata ni nyota ya Mashuke ambayo ni namba 6 hiyo. Nyota ya Mashuke, wale watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya F au R. F au R. Hii ni nyota inayohusiana na huduma. Hii nyota ya Mashuke ni nyota ambayo inahusiana na huduma, na mshirika wako utampata katika kazi zako za kila siku, shughuli zako za kila siku, daily working. Maana shughuli za kila siku, kwa maana kwamba kama ni mwalimu basi katika mambo ya elimu, kama ni askari polisi basi katika shughuli zako za kipolisi, kama mambo yako unayofanya kila siku ndio utampata mshirika wako, au katika mambo ambayo unayoyapenda, mambo ambayo unayoyapenda wewe, au katika vyombo vya usalama. Na nikisema vyombo vya usalama sio kwamba mmekamatwa kule, hapana. Labda umekwenda ndugu yako amepata matatizo, umekwenda kutembelea au kumwangalia, kumsaidia, kumwekea dhamana, basi mnakutana kule, basi huyu atakuwa ni mshirika wako, au jeshini au wapi, sehemu kama hizo ambavyo ni vyombo katika sehemu za vyombo vya usalama. Na huyo mwenzako wa kudumu atakuwa ni mwenye asili ya kuzingatia sana mambo ya dini. Yeye ni mtu wa dini naye vile vile Anapenda sana dini. Halafu ni mtu mwenye uzoefu na muono wa mambo ya kidunia. Ana uzoefu mkubwa sana. Tunasema kwa watu wanakuwa hawana uzoefu katika masuala ya kidunia kwa sababu matatizo yanaweza kuja, lakini yeye ana muono na uzoefu wa mambo ya kidunia. Kwa upande mwingine ni mwenye kujituma sana, anajituma sana katika mambo yale. Halafu atakuwa ni mtu mwenye hisia kali, halafu vile vile mvuto katika urembo. Ukimwangalia ana hisia kali, ukimwambia jambo basi kama likimuudhi linamuudhi kweli. Halafu ana mvuto katika urembo. Anapenda sana dance. Mkienda naye dansini, huyu anacheza dansi mpaka chini, basi ujue kwamba huyo ndio mwenyewe. Sinema vile vile, ukienda nyumbani kwake saa zote anaangalia movie au masuala ya muziki. Atakuwa na taaluma huyu ya kuhudumia watoto wenye magonjwa ya akili. Yeye taaluma hiyo atakuwa nayo, kwa maana kwamba aidha amesomea profession yake itakuwa ndio hiyo, au ni mpenzi wa yoga. Nafikiri yoga mnafahamu, ile taamuli ya Kihindi au taamuli wanasema meditation au tiba kwa ujumla, kwa maana kwamba anaweza kuwa daktari au daktari msaidizi au nesi au mtu kama huyo. Kwa hiyo huyo atakuwa ndio mshirika wako. Nyota ya saba inayofuata ni nyota ya mizani. Mizani au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya G au S. Hii ni nyota inayohusiana na ushirikiano, na mshirika wako wewe utampata katika harusi au katika mahusiano yako ya kibiashara. Mshirika wako umekwenda katika harusi au katika mahusiano yako ya kibiashara, basi utampata mshirika wako katika maeneo hayo. Kama harusini au katika shughuli zako za kibiashara, basi utampata mshirika wako hapo. Halafu huyu mshirika wako au mwenza wako huyu wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye muonekano mzuri. Ukimwangalia anapendeza, mng'avu, mwenye nguvu na jasiri. Halafu anapenda kuvumbua mambo mapya. Kila wakati anataka kuvumbua mambo mapya. Asili yake ni mtu mkali, mwenye kupenda kutangatanga na kusafiri, na hupata kipato chake kwa kuwasiliana na watu mashuhuri. Yaani kipato chake yeye huwa anakipata kwa kuwasiliana na diwani, kuwasiliana na shekhe, kuwasiliana, yaani kipato chake kinakuja katika hali hiyo. Kwa hiyo huyo atakuwa ndio mshirika wako. Kwa hiyo wale ambao hawakusikia washirika wao, basi usio na wasiwasi. Katika kipindi kijacho usikose kuangalia Nyota Zenu ili niweze kukwambia utapata vipi mafanikio unayotaka kwa kumtumia mtu wa pembeni au mshirika wako ambaye anaweza kukusaidia wewe kukusukuma mbele kupata kile ambacho unachokihitaji. Mafanikio ndio kila kitu, na kila mtu anahitaji mafanikio katika maisha.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Mimi nasema asante za kutosha sana kwake. Lakini asante kwako wewe ambaye unatazama Nyota Zenu kwa sasa. Lakini asante kwa yule ambaye anaendelea kunitumia ujumbe kupitia akaunti yangu ya Instagram ambayo unaiona hapo Nuru_Isa 2016. Mimi nasema asante sana. Tuendelee kuwa sote siku zote. Bye bye.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Dodo Rita's Makeup, Professional Beauty Makeup Artist. Wewe ni mrembo ama ungependa kuonekana nadhifu na mwenye kuvutia mbele za macho ya watu wengi muda wote? Ondoa shaka, iwe ni kwa siku yako ya harusi, send off, kitchen party, Diwali ama shughuli nyingine yoyote ile, fika Dodo Rita's Makeup iliyopo Sinza Kijiweni, kwani wao ni wataalamu na wabobezi katika shughuli zote za upambaji. Ama waweza wapigia kwa 0672 082 500 ama 0622 555 777, ama waweza wapata kwa ukurasa wao wa Instagram, andika tu pale Dodoritas_makeup. Kuwa mrembo, kuwa wa kisasa na Dodo Rita's Makeup, Professional Beauty Makeup Artist.